Ah, nini? Acha ujinga Kilamba, tucheze hapa.
Una uhakika unachokisema Ngosha?
Hivi wewe Kilamba, acha utani ujue. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea vitu sina uhakika navyo. Mimi nina uhakika, ndio maana nakwambia ametoka. Sasa unauliza nini hapo tena?
Narudi kule kule.
Acha ujinga wewe Kilamba. Sasa unarudi kule kufanyaje? Si tubaki hapa tukae hapa.
Sikiliza. Mimi sasa narudi kwenye yale maisha yangu ya kula bata. Lakini sasa najiuliza Ngosha, yule mama mimi nimemkimbia pale. Je, atanipokea pokeaje mimi? Ataanzaje? Si ashaniona rofa mimi? He, nimekimbia.
Sasa wewe Kilamba, kwa akili yako timamu ulivyokuwa mjinga, uona hisi anaweza akakusamea yule? Hata kama ingekuwa ni mimi nisingekusamea.
Eti
Eti pisha huko mimi niingie ndani.
Haya.
Nakaa hapa tu nafagia kwa.
Yeah.
Sogea basi.
Haya.
Ingia nini?
So ugomvi sasa. Ushajua faili langu basi unaishi nalo. Ushajua hata mimi kunguru muoga. Naishi miaka 100. Nimetoka nduki ndefu. Sasa yule mama katoka. Na pale nimemkimbia. Kaniona kwa macho yake ninavyotoka nduki. Nimetoka nduki mwanaume.
Nateswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu. Nalizwa na mengi, nayawaza mengi kichwani mwangu. Nateswa na mengi, naumizwa.
Sawa Jordan, mimi nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba unisaidie, mimi nina shida. Kwa naomba unisaidie hicho kitu nilichokuomba. Alafu mimi nikifika nyumbani natumaini nitakupa majibu mazuri. Kweli tena nakuahidi.
Doreen, hivi ni kipi ambacho hujakielewa hapo? Mbona mwanzo nilikuwa nakusaidia tu bila matatizo yoyote yale? Na kulikuwa hakuna ugumu wowote ule. Eh? Nisikilize. Itabidi uchague jambo moja kati ya haya mawili. Unisaidie na wewe nikusaidie pia. Ukiona ngumu sana, unaweza ukaondoka.
Jordan, naomba unisaidie, mimi kweli nina shida. Naomba unisaidie na kuahidi mimi nitakurudishia pesa yako. Kweli tena mimi nitakurejeshea pesa yako.
Hebu nisikilize vizuri Doreen. Mimi sina shida. Yaani sihitaji kabisa unirudishie hiyo pesa. Nakusaidia na hutakiwi kunirudishia chochote kile. Ila sharti ni moja tu. Hivi ni mara ngapi ambapo mimi nakusumbua kiasi hicho? Na wewe hujali. Ukishapata pesa yako, unachukua unaondoka, unarudisha pesa, unasahau kabisa jukumu langu. Hivi ni mara ngapi nikwambia kama nakuhitaji? Kwa safari hii utanisaidia na mimi nitakusaidia. Na kama hutaki, no discussion.
Machozi yanatiririka, yani kila kukicha. Huyo mzee Mgonde, yani tishio hatari. Huyo mzee Ngonde.
Baho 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 baho. Busati hao.
Alafu wewe mbona mwanamke mzuri sana? Eh? Unaogopa nini?
Ah. Sasa mi bwana nikwambie ukweli dadangu, mimi nishachoka. Tena nimechoka kweli kweli bwana. Nimechoka maana ilijua kama leo tumewashiwa sisi.
Na unizidi mimi kakaangu, nimechoka. Yaani nimechoka hata sielewi nifanye nini hapa.
Sasa cha msingi mimi nikwambie tu, chumba ndo kile nilichokuonyesha. Yaani hakuna chumba sehemu nyingine kizuri zaidi ya kile.
Dalali, vyumba vyako vyote sijavielewa.
Mimi nakwambiaje? Yaani ile nyumba kwanza ni ya watu wastaarabu. Ile nyumba ya hekima bwana. Hawakai watu wa ovyo ovyo. Hakuna wizi wala hakuna watu ambao wana kawaida kuja saa 8 saa 9 za usiku wanafungulia midundo. Kwa mimi nikuombe dadangu, kile ndo chumba cha kulipia. Fanya hivyo. Utanishukuru.
Sawa. Twende tu nikalipie. Maana hapa penyewe nishachoka hata sielewi nifanye nini.
Eti sasa ndo maneno hayo. Safi sana. Hapo umekuwa mkubwa. Umesikia eh?
Iwe maneno yako ya kweli.
Ile nyumba kwanza mimi toka nimeanza kuidalalia sijawahi kuletewa kesi. Lakini kingine, ile nyumba bwana ina usafi. Huwezi kukuta panya panya mule, kunguni, mende, wale wadudu wa geto mule hamna bwana. Utalala kistaarabu mwenyewe, utaenjoy, sawa eh? Mimi ukisikia professional mwenyewe, dalali, super generator, solar pa AK dume la nyoka, Wanza Julius Membo, Kamba ukwaju, I'm here. Alete pochi nikusaidie.
Yawe maneno ya kweli.
Ondoa shaka, lete pochi hilo. Tusije tukawa tunaenda kumaliza jambo letu wakapita leo za wajukucha wajukucha. Twende.
Ulivyokuwa unanielezea kwenye simu, kusema kweli sijakuelewa kabisa. Na ndio maana nikakuita hapa unielezee vizuri. Hivi kwa unataka kuniambia Jordan hajakusaidia kabisa?
Wewe acha tu Sania rafiki yangu. Yaani huwezi amini, Jordan hajanisaidia kabisa. Tena kadiriki hadi kunifukuza nyumbani kwake. Ananiambia kabisa ni kama siwezi kuwa na mahusiano naye, bora niondoke. Na mimi siko tayari kufanya hicho kitu Sania. Kweli Jordan ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia sana kwenye biashara zangu, ni mtu ambaye alikuwa ananisupport sana. Saa nyingine nilikuwa namrudishia, saa nyingine nashindwa kumrudishia, lakini sikutegemea kwamba Jordan anaweza akawa na mawazo kama hayo, au labda akawa anahitaji hicho kitu, na mimi siko tayari kufanya hicho kitu kama hicho.
Yaani ndio rafiki yangu, naomba nikushauri kitu kimoja. Isije ikatokea siku ukaje kulala na mwanaume eti kwa sababu unataka pesa au kuna kitu nakitaka kutoka kwake. Yaani sikushauri kabisa kitu kama hicho. Alafu kingine, ni heri ukipata matatizo yoyote uje kuniambia mimi rafiki yako, naweza nikapambana nikakusaidia kivyovyote vile, lakini nisije nikakuona au nikakusikia siku nyingine tena umeenda kwa Jordan akupe msaada. Ndio mambo kama haya ambayo yanakuja kutokea. Ona sasa hivi, kwa mfano usingejitegua katika huo mtego, angekufanya kitu chochote kibaya, sasa hivi tungekuwa tunaongea nini? Usijali, mimi nitakusaidia hiyo pesa, lakini naomba uniahidi kitu kwamba hautarudi tena kwa yule kijana.
Mimi sitorudi tena kwa Jordan.
Sawa?
Sasa Sania rafiki yangu, unaonaje ukanipa wenyewe kazi yako na unaofanya?
Usijali rafiki yangu, Nitakuunganisha. Lakini pale kazini kwetu sisi ni ngumu sana kupata kazi. Ila nikipata tu lazima nitakushtua.
Basi sawa.
Sasa umefika muda wako wa kuvaa viatu vyangu. Najua una mambo yako, ila kwanza tazama ya kwangu. Hata siku moja sijawahi kutamka ya maneno mbele yako.
Hivi wewe, hivi unajielewa kweli? Nasema nawe Kizomwa, sio kama unanielewa. Hivi mimi najua labda mapenzi ni kupendana, mapenzi ni kusaidiana, mapenzi ni kuthaminiana. Kumbe kwako wewe sivyo, ni kinyume. Eh? Mapenzi gani kujishaua, kujifanya wewe unanipenda mimi, unanipenda wakati wa raha tu, unataka mimi tu ndio niwe nakupa wewe, si ndio? Eh? Utoke utokako huko na viguu vyako kama Audi, ukifika kwangu mimi ule chakula bado mimi mwenyewe nile, kila kitu unataka bure. Eh? Wewe ni mtu gani usiokuwa hata na haya wala aibu? Huna hata huruma? Wewe wakunikimbia mimi niwekwe ndani polisi peke yangu, wewe unikimbie. Haya, ulishindwa kuja kunisalimia kama umekosa hela ya kuja kunidhamini, basi hata ile salamu ya bure. Eh? Mimi nakaa nasubiria, naangalia hapa, naangalia hapa, Kiramba labda atakuja hapa, atakuja hapa, Kiramba ji sijui kaenda kurambia wapi. Hivi unajua ni jinsi gani ulivyoniuzi mimi? Nadhalilika. Mwanangu ameninanga mpaka ameninanga tena. Eh? Ananisema mimi, na nikiangalia ukweli, mtoto anakuja kunichamba. Mwanaume gani? Mwanaume ambaye hakujali wala hakusaidii. Eh? Mtu mapenzi ya kweli ni kusaidiana wakati wa shida, lakini ukiangalia ni kweli. Eh? Mapenzi sio kusaidiana wakati wa raha tu, na shida pia. Wewe unikimbia wakati wa shida, hivi unafikiri mimi najisikiaje?
Unajua, yani labda nikwambie ukweli kipenzi changu. Unajua pale tulilewa. Watu wote tulikuwa tilalila pale. Sasa mimi nikasema kama nitanyanyua miguu yangu hii, nikasema nimfuate kipenzi changu polisi na nimelewa, tutaika wote ndani. Hakuna ambaye atamsaidia mwenzie. Kwa nikapata akili nikasema hapa njia iliyobaki nikatafute hela. Umeona bwana? Nikatafute hela ili nije kukutoa. Basi bwana, kama Mungu si Asumani bwana. Nikakutana na mtu anataka nyumba na sebule. Nikasema dili si ndio hili? Sijachelewa bwana. Nikasema chap chap hapa. Nikafikiria wapi nitapata nyumba. Nikaingia katika kona kona zangu hizi nini, nikakutana na wadau, tukapata nyumba. Kupata nyumba, yule bibia nimempeleka pale nyumba kapenda. Mama katoa mlungula.
Tunapendana, tunapeana raha, tunapendana, mimi na wewe hatuachani.
Karibu.
Asante sana.
Natumai maagizo yangu umeyapata vizuri tu.
Shemeji, mimi nimekuletea vitu vya Zuu. Lakini shemeji, ina maana umeshindwa kuniombea kweli eh? Hadi wewe unadiriki kunisaliti?
Yaani mimi ni kama nilivyokuambia mwanzo, ameshindwa kabisa kunielewa. Tena ameniambia jioni hii anakuja kufuata nguo nyumbani kwangu azikute. Kama hajazikuta nguo basi mimi naye udugu umeisha. Sasa ni uwe udugu kwa sababu tu ya nguo, Chiko. Hayo mambo mengine kama yani yameshakuwa labda sio riski, ungeachana naye tu shemeji yangu.
Hapana shemeji, hupaswi kusema hivyo. Ukisema hivyo unaniumiza.
Shemeji, mimi mwenzio naona aibu hivi unavyolia hivi, afu hapa sehemu ya biashara naona kama unaniletea uchulo. Yaani mambo mengine kama tungeongea kwenye simu, wewe acha hapo begi, mimi nitaendelea kuombea msamaha kama ulivyokuwa unadai. Lakini ukisema uanze kulia saizi hapa, jamani kweli.
Kwa shemeji, mimi naumia, unasema nakuletea uchulo kweli eh? Unashindwa hata kubeba maumivu yangu, unashindwa kuingia ndani ya moyo wangu uone jinsi gani naumia, au kwa sababu mimi ndo nateseka? Kumbuka kwamba leo mimi ndo nateseka, lakini kesho itaweza ikawa zamu yako na ukahitaji msaada vile vile. Au unajisikia raha sana kuona mimi nalia kwa sababu ya mdogo wako?
Sasa naona umekuja kunichamba. Shemeji, Kikubwa kilichokuleta hapa zima ni huo mfuko, uweke hapa uwe fanya kwenda. Maana mambo mengi hata unataka kuleta wewe tutakuja kutoka njia mpaka wewe tukaja kukosa kuheshimiana. Mimi sitaki hivyo.
Shemeji, begi halina thamani kuliko utu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sina utu wowote tena, eh? Kwamba begi ndo lina thamani kubwa sana kuliko maumivu ambayo unayapitia sasa hivi, si ndio?
Kwa hiyo unataka tufanyeje sasa?
Ina maana umeshindwa kabisa kunisaidia shemeji yangu.
Makubwa. Yaani Zuka nipa kizaazaa. Haya mambo angeamalizaga mwenyewe. Mimi nimechoka mwenzangu aka.
Mimi nashukuru sana kwa sababu umeamua kabisa kunionyesha hadharani kwamba maumivu yangu ni ya kwangu peke yangu, kwa hiyo nastahili kupambana nayo mwenyewe na wala sio ya mtu mwingine. Asante sana. Maisha yanazidi kutufunza kadri siku zinavyozidi kwenda. Begi la mdogo wako hili hapa, mimi naondoka.
Yaani kwa kuwa wewe anakukuta matatizo basi na wenzako atakukuta matatizo, si ndio hivyo? Na bora alivyokuacha. King'ang'a kitu gani?
Nipe hata muda kidogo, kwambie humu ndani yaliyomo. Kuna ndugu yako analeta zogo, kila siku yeye anazusha maneno.
Akageuka kushoto akaniona mimi, akanichapa lango ya udalali. Nikasema alhamdulillah jamani, huyu amejuaje nina majanga? Akaanza kunisifia, oh, unajua wewe ni dalali mkubwa professional. Nikasema eh? Sasa ninachokuomba na wewe ujue kwamba mimi mume wako ni dalali mkubwa professional. Sawa? Unaposikia engineer super generator solar AK dume la nyoka Wanza Julius Maembo Kilambo kwaju. Dalali professional ni mimi.
Hayo yote ni ya kwako tu.
Nakwambiaje? Bila kuchelewa mlungula. Wanasema mkono mtupu bwana haulambwi. Umeona vitu hivyo? Eti wanjuguja, wanjuguja.
Kwa hiyo baby, hizo hela ni za kwako.
Umeona?
Sasa mbona unaweka huko, mimi hujanipa?
Ah, humu si ndio inafaa kukaa?
Ah, mimi sipendi.
Ah, shika.
Mambo ndo hayo. Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa.
Tena nikwambie kitu, humu ndani tutaheshimiana. Sasa hivi ninavyokuambia nina mpango wa kwenda kwenye maruninga ya ma TV. Nianze kujitangaza kwamba mimi ndio dalali professional. Si umeona hawa panya wamekula TV, wametafuna tafuna TV zote hizi, wamegeuza humu kama uwanja wa mpira. Sasa nikwambie mimi nitakununulia fulati. Bomba la fulati.
Sema kweli mpenzi wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia Kiramba utaniletea flat screen afu naiweka ukutani?
Bomba la fulati.
Tunapendana, tunapeana raha, tunapendana, mimi na wewe hatuachani. Tunapendana, tunapeana raha, tunapendana, mimi na wewe hatuachani.
Siri ya nini oh? Nini manake?
Sasa Kilamba vipi wewe? Mbona umebeba mzigo mkubwa hivi?
Ah, we haya kuhusu. Hili roba ni saizi yangu mwenyewe. Sawa eh? Ehe, na hapa unavyoniona baba, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo mimi unanielewa eh? Naenda zaidi ya yule mama. Naenda kwa mama kula bata.
Sasa Kilamba, unajua kuna kipengele kidogo hapa tunataka kukisahau. Unajua baba mwenye nyumba anadai hapa kodi yake. Sasa si ungefanya basi na hata mazingira ya kuacha hata 20,000 ili hata kama ukayatimba huko mbele unajua pa kurudi ni wapi.
You know what I'm saying? Au you know what I'm about this unachokiongea? Ngoja niongee Kiingereza tuelewane. Hivi wewe kwa akili yako mimi niache hela kodi hapa? Anakaa nani? Yaani mimi nilipie panya ndani humu, panya wako ana kunguni anaosumbua. Mimi silali vizuri na anaotota ndoto za ajabu kwa sababu ya mikunguni yako. Nitoe fishini yangu. Sikiliza bwana. Mimi huko ninakoenda naenda mbele kwa mbele hiyo. Sina pa kurudi hapa. Umenielewa eh? Usiniombee dua baya bwana. Mimi sirudi hapa. Mimi nishatoka huko. Huu mguu wa kutoka unaambiwa umeombewa, unaenda zangu kwa jimama nkale michips yangu yai nishaimisi nikakangiwe kangiwe. Alafu kingine ambacho kilikuwa kinaniuzi sana.
Hivi wewe lile shuka ulinunua wapi? Yaani wewe unajifunika shuka lakini kunguni sio kunguni. Mbwa akikung'ata ule mrija wake unapenya, ananyonya damu. Kule anajifunika maprovet bwana, bomba la provet. Umeelewa eh? Baki na mjomba wako.
Sawa, lakini sasa Kilamba ndugu yangu, wewe ujue uchelewi kuharibu na kujua wewe ni ndugu yangu, uchelewi kuharibu kule. Mwezi mmoja najua utoboi, utarudi hapa tena.
Wewe kwenda huko wewe ushaanza dua zako mbaya hapa. Mwangalie huyo mtu mzima ovyo tu kuombea ombea wenzako madua mabaya. Ni karibu hiyo kwio. Hem, sogea mbele hapa. Kaa pembeni. Naenda kwa jimama, kaa pembeni bwana. Alafu unanuka mlenda. Toka jana umekula ugali wako na mlenda unanuka mpaka saizi. Sogea. Ya kale mikuku. Halo. Samanini eh. Panya, mmenikosa, bye bye.
Hebu acha za una basi.
Shushu una bwelo. Hai.
Teswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu, nalizwa na mengi, nayawaza mengi kichwani mwangu, nateswa na.